23.
So kwa tumefika hapo kwa githeri. So tuassume hii githeri yako iko na tuassume hii githeri yako iko na hiyo sahani yako, naweza andika hapa.
What are you doing?
Testing, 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 testing. Anywho, nafundisha mtu hii hesabu. Homeschooling is hard. Anywho, so your sahani of githeri has how many githeris?
7. 10.
How many githeri? 10. Kwa hivyo hii 10 is it kwa fraction itakuwa nini?
10 over 10.
Which is 1, si ndio?
1.
But it has how many maize and how many beans?
7. 3.
3 beans. Kwa hivyo in terms of fraction 10 over 10, si ndio? In terms of fractions, how many maize do you have?
7 over 10.
And in terms of ratio inaandikwa na hizi dots mbili hapa. In terms of beans,
3 over 10.
ini in terms of fraction, sawa? In terms of ratio tutaandika ni 7
7 to 3.
7 2.
3.
Kwa hivyo inamaanisha iko na how many?
7 githeri, 7 maize, 3 beans.
Kwa hivyo kwa hiyo swali yako, hiyo swali, hiyo shule umesema ratio of boys to girls is
5 to 4.
5 to Alafu total ni how many?
4. 900 pupils.
900. Alafu endelea.
One day, 5% of the girls and 2% of the boys were absent.
5% of
the girls and 2% of the boys were absent.
Kwa hivyo utaanza wapi sasa?
We will start with the boys.
With the boys, lakini sasa utaanza na nini? First of all, utachange what into what? Kumbuka kile nimekuambia 900 size is equals to that, the 900 is equals to
900 over 900, 1.
which is equals to 1, si ndio? Aya, boys ni wangapi?
5.
5 over, in terms of fraction, 5 over 5 over
900. 1. 10.
Hapa tuli add nini plus nini?
7 plus 3.
Kwa hivyo hapo uta add nini plus nini?
5 over 9.
5 over Si ndio?
9.
In terms of this is fraction, si ndio? If you want to change into percentage utafanya nini?
5 over 9 times 100
Times 100 ndio itakuja percent, Si ndio?
percent.
Aya, ukitaka kujua this is 5 over 9, si ndio? Hii ni fraction, si ndio? And you have 900 students. Ukitaka kujua how many boys utafanya 5 over 9 times Naona venye hizi maswali yanakuwa na nitoka nini?
times 900 900.
Manjia na makorokosho ndio ufike to the answer, because first of all you have to put into a
What?
First of all upate swali kama hiyo, the first thing you do is you change into a and then from that into fraction you find the total number of Less boys, si ndio?
fraction, boys.
So by 9 by 9 Kwa hivyo how many boys?
1 100. 500 boys.
Kwa hivyo inamaanisha girls ni how many?
400.
Si ndio? Now on a day how many percentage of swali ni nini?
5%. One Day 5%.
What is that? How many pupils were present? How many pupils were How many pupils were So if 5% of girls were, if 5% of girls were absent, how many were present?
present? present? If 5% of 2% of girls.
Oh, 2% of girls were
Ngoja. 5% of girls.
Kwa sababu nilikuwa nimeandika. Follow your notes. So how many were present? How many percentage were present?
95.
95 were Si ndio?
present.
So if 95% were present, if you get them in numbers, how many were present?
95 over 100 multiplied by 400.
Multiply by
400.
400.
400 girls.
Popo. 5 over 9 times 900. How many percentage are girls?
Percentage.
How many percentage of students in that school are girls?
4, I mean
Refer to your notes pale.
5 to 4. That's the ratio.
5. So tumeshafanya 5 over 9 times 900, si ndio?
Yeah, those are 500 boys.
Are 500 boys ama 500 girls?
Boys.
Girls.
No. Sikiliza.
5% are? I can see from here.
Ratio. The ratio of boys to girls is 5.
At a ratio of, oh, it's 5 to 4. So girls ni 400, si ndio? You are right, si ndio? Kwa hivyo utapata how many? How many? Wait, what are we doing? Okay. So how many percentage gani ya girls walikuwa present? Tuanze na girls.
95%.
According to the question, which percentage were absent?
5% absent.
What? So present were 95 over 500 times how many girls?
95%. 400 girls.
400 girls, si ndio? Utapata answer hapo, si ndio? 95 times 4 utapata answer, si ndio? And boys, how many percentage were absent?
2%.
Kwa hivyo that means how many were present?
98%.
Over times utapata answer ya boys who are absent, si ndio?
100. 500. Boys.
Fanya hiyo hesabu, si ndio? Sisi kufanya hiyo hesabu. So hii plus hii will give you of those who are present, si ndio?
The answer. Present.
Hiyo ndio njia rahisi ya kufanya. Njia refu ya kufanya utafanya aje? Njia refu utatafuta wenye wako absent hiyo siku, which is 2 over times,
100. 500.
utapata hao ndio wako absent, si ndio?
Boys.
Ya boys. Alafu hii 5 over 100 times
400.
utapata absent ya girls.
Yeah, girls.
Ukishapata absent ya girls utazi add, si ndio? Ukishazi add, you do the total number of students, kwa sababu ukisha add absent boys, absent girls, you subtract from total number of students. Umeenda kulala popo, and then you'll get the answer. Kwa hivyo kuna njia mbili ya kufanya hii hesabu. Kwa hivyo ratio, nini umeshika kwa ratio?
It's a way of comparing similar things.
Kwa hivyo kupatiwa ratio mbili, 3 to 2, to get to the whole unafanya nini?
3 plus 2,
Unapata hiyo whole ni
10.
3 plus 2 is 10.
I mean 5.
Kwa hivyo hiyo 5 ni nini?
The whole.
Jumla ya yote, si ndio? Unaweza patiwa ratios 4. 4 ratio 1 ratio 2 ratio 3. Utazi add zote ndio get the whole total composition of everything.
The whole.
Sawa? Hiyo inakuwa the whole, si ndio? Which is equals to
What?
whole is equals to unalala.
1. 1.
Whole is equals to, kwa hivyo ukipatiwa 4 ratio 1 ratio 2 ratio 3 una add inakuja
1. 4 plus 1 plus 2 plus 3.
hii ni ngapi?
10.
Ni example mbaya. 5 ratio 3 ratio 6 ratio 7 ukizi add
5 plus 3 plus 6 plus 7.
inakuja
21.
21, si ndio? This is equals to 1 in terms of fraction, si ndio?
1. Fraction.
Alafu ukipatiwa let's say ni ugali, chapati, ndengu, cabbage, si ndio? Watu wakikwambia nipatie in fraction ya ugali from this ratio, utafanya nini?
Ugali. Utafanya 5 over 21.
5 over, which you can also change it into
21. Fraction.
a percent. This is a fraction.
Percentage.
You can change into a percentage by multiplying by, alafu unapata hiyo percentage.
100.
Umeona? So nikikwambia hii ugali ni 5 over 21, si ndio? Utapata hiyo percentage, si ndio? Unaweza, alafu nikwambie nipatie ratio ya chapati
3. 3 over 21. Eh?
3 over 21, si ndio? Haya. Hapo hiyo ndio inaitwa ratio sasa.
Bado.
Any swali?
Siku zingine.
Part 1 of the lesson. We proceed.